Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa tukufu ya Al-Hidaya, tuendelea kuzungumzia kuhusiana na mwezi mtukufu wa Shaaban. Anasema wa Shaabanu khamsatu aharuf, na hii Shaabani ni tamko lenye herufi tano. Ya kwanza fashinu minasharaf, ama shini ni tamko limetokana kutokana na asharaf, utukufu. Wala ainu min aluluwi, na ain ni tamko limetokana na aluluwi, ujuu, kwa maana huo huo utukufu. Walbau min albirri, na be ni kutokana na wema. Walalfu min alulfa, walalifu min alulfa, na hii alifu ni kutokana na ulfa, yani ulfa ni kuzoeana, mahaba. Wanuni minan nur, na tamko hili nun minan nur ni kutokana na nur. Fahadhihi lataya min Allahi lilabdi fi hadha shahri, vipawa vyote hivi ni vyenye kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa mja wake katika mwezi huu. Kwa hiyo huwa shahrun tuftahu fihi lkhairat, mwezi huu ni mwezi ambao hufunguliwa ndani yake kheri nyingi. Watanzilu fihi lbarakat, hushuka ndani yake baraka nyingi. Kwa wayambaghi lilmumini an yukthira fihi salata ala nabi sallallahu alayhi wasallam, inatakikana juu ya mumin kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu huu ndio mwezi ambao kwamba ni mwezi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba Rajabun shahrullah, Rajabu ni Mwenyezi Mungu, wa Shaabanu shahri, na Shaaban ni mwezi wangu, wa Ramadhan shahru ummati, na Ramadhan ni mwezi wa umati wangu. Na ndani yake katika mwezi huu kuna usiku unaitwa nisfi Shaaban, ambao kwamba kwa jina jingine unaitwa Lailatul Baraa. Kwa hiyo tuzungumzie kidogo kuhusiana na usiku huu, wama khuswat bihi min arrahma walkarama, na yale mambo ambayo yamehusishwa na usiku huo miongoni mwa rehma na karama, walfadhail, na mambo bora. Qala Allahu taala, Mwenyezi Mungu amesema, Hamim walkitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye kubarikiwa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas kwenye aya hii amesema hiya lailatu nisfi min Shaaban, huo ni usiku wa nisfi Shaaban. Wa hiya lailatul baraa, nao ndio usiku unaitwa lailatul baraa. Usiku wa kutakaswa. Waqala dhalika aktharu lmufassirin, na wengi katika mufassirin wamesema hilo, siwa Ikrima, asiyekuwa huyu mwanachuoni Ikrima. Fa innahu qala hiya lailatul qadri, ya amesema usiku huo unaokusudiwa ni wa lailatul qadri. Waqad samma Allaha taala shay'an kathira fil qur'ani mubaraka, hakika amevitaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani vitu vingi kwa jina la mubaraka, ni kwamba ni vyenye kubarikiwa. Kwa hiyo minha alquran, katika hivyo ni Qur'ani aliisifu akasema, wa hadha dhikrun mubarakun, huu ni utaji wenye kubarikiwa. Famin barakati, kutokana na baraka zake hiyo Qur'ani, kwamba anna man qara'ahu, kwa kwamba mwenye kuisoma hiyo Qur'ani wa amana bihi, na akaiamini, ihtada, ataongoka, watakhallasa minan nar, na hutakata na moto. Kwa katika jumla ya baraka zake ni hizo, ingawa Qur'ani ina baraka nyingi, lakini tutataja chache tu.
Wasamma almaa mubarakan, vile vile Mwenyezi Mungu akayataja maji kuwa ni yenye kubarikiwa. Lamma qala, zamani aliposema wa anzalna minas samai maan mubaraka, tumeteremsha kutoka katika mawingu maji yenye kubarikiwa. Famin barakati, miongoni mwa baraka zake, anna hayatal ashiyai bihi, kwamba uhai wa vitu unatokana na maji. Kama qala fi mawdhi'in akhar, kama alivyosema katika mahali pengine, waja'alna min almai kulla shay'in hayyin, tumejalia kutokana na maji kila kitu kinakuwa hai. Kwa hiyo wasamma zaituna mubaraka, vile vile kwenye Qur'ani aliita tunda la zaituni au mti wa mzaituni kwamba ni mti wenye kubarikiwa. Waqala min shajaratin mubaraka zaituna, katika miti mti wenye kubarikiwa ni mzaituni. Wa hiya awwalu shajaratin akala minha Adamu alayhi salam hina uhbita min al-ardi, nao ndio mti wa kwanza ambao ameula baba yetu Adamu alayhi salam wakati aliposhushwa ardhini. Tunda la kwanza kukutana nalo kulila ni tunda la zaituni. Wasamma Isa alayhi salam mubaraka, akamuita vile vile Nabiullahi Isa kwamba ni mwenye kubarikiwa pale aliposema wajaalani mubarakan aina ma kuntu, akanijalia Mwenyezi Mungu ni mwenye kubarikiwa popote nitakapokuwa. Wa min barakati, katika jumla ya baraka zake, abra al-akmaha wal abrasa, aliwaponyesha wale vipofu na wenye mbaranga, wenye ukoma. Wa ahya al-mauta bida'watihi, akawahuisha waliokufa kwa dua zake. Biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhini ya Allah subhanahu wa taala. Wa ghaira dhalika min almu'jizati, na mengineyo yasiyokuwa hayo miongoni mwa miujiza ambayo amempa Allah subhanahu wa taala. Wasamma alkaaba mubaraka, vile vile Mwenyezi Mungu ameita alkaaba kwamba ni yenye kubarikiwa, kama qala taala, inna awwala baiti wudia linnasi lalladhi bibakkatan mubarakan, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa watu ni ile ambayo iko Maka, yenye kubarikiwa. Wa min barakati, katika baraka zake, anna man dakhalaha, kwamba mwenye kuingia, wa alaihi athqala dhunub, hali ya kuwa yako juu yake mazigo makubwa makubwa ya madhambi, basi kharaja maghfuran lahu, atatoka kwenye Alkaaba ile hali ya kuwa ni mwenye kusamehewa. Kama qala taala, waman dakhalahu kana aminan, mwenye kuingia katika nyumba hiyo basi amekuwa ni mwenye kusalimika. Wa minha samma lailatal baraa lailatan mubaraka, vile vile ameita Mwenyezi Mungu ule usiku wa baraa ambao ndio mahalu shahidi sasa, usiku wa nisfi Shaaban akauita mubarakan, lima fiha min nuzuli rahma, kutokana na aliyo miongoni mwa kushuka rehma, wal baraka na baraka, wal khair na kheri, wal afu na msamaha, wal ghufran na kusamehewa, li ahli ardhi, kwa watu wa ardhini. Ndio Mtume akasema, ma min lailatin baada lailatil qadri afdala min lailati nisfi min Shaaban, hakuna usiku wote ulio bora zaidi ukiondoa Lailatul Qadri, hakuna usiku ulio bora kuliko usiku wa nusu ya Shaaban. Na Imamu Shafi rahmatullah alayhi amesema balaghana, imetufikia kwamba anna duaa yustajabu fi khamsati layali, kwamba dua hujibiwa katika nyusiku nne, nyusiku nne. Lailatal Jumaa, kwanza usiku wa kuamkia Aljumaa, wa lailatai idaini, na usiku mbili za kuamkia idi mbili zile, Idil Fitr na Idil Adha. Wa lailatul ula min Rajab, usiku wa kwanza wa mwezi wa Rajab, wa lailatul nisfi min Shaaban, na usiku wa nusu ya Shaaban. Kwa shime alaikum, ndugu zangu, tuweni wenye kuvizia usiku huu ili tuweze kupata kheri nyingi katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa macha tosha, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.